Uanzishwaji wa ulinzi shirikishi utasaidia kuondoa vitendo vyote viovu ikiwemo uvutaji wa dawa za kulevya, bangi, wizi wa mazao na kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika skuli yao.
Yote ulevi usitokee na vinginevyo, basi ni tahadhari, na tahadhari ndio sisi wenyewe wa kulinda hayo mambo yasitokee, kama mafanikio au malengo haya tuliyokusudia yanafanikiwa Kabisa kabisa.
Inshallah.
Ndugu zetu hapo hapo kwa kituo cha polisi mkoani, na ni mtaalamu wa mambo hayo. Kwa hivyo kama haipo ulinzi shirikishi jamii, iundwe, isaidie nguvu katika masuala yenu haya. Masuala yetu sio yenu.
Sheha wa Shehia Mzambarauni Makongwe amesema bado kuna baadhi ya wazee huwakatisha masomo watoto wao na kuozesha waume wakiwa bado wadogo, jambo linalosababisha utoro wa wanafunzi wa skuli hiyo kuongezeka.
Tatizo ya utoro wa watoto wanafunzi, ambapo hilo tunalipigania vita siku zote, lakini bado hawajakuwa watukutu. Ndoa za utotoni, bado kamati ya maadili pamoja na kamati ya sheha tunalisimamia kwa nguvu zote, kuwataka wazee waache kufanya ndoa za mtoto.
Wakizungumza, baadhi ya wananchi wa kisiwa hicho cha Makongwe wamemlalamikia mkuu wa wilaya hiyo juu ya watendaji wa shirika la umeme kushindwa kwenda kwa wakati pale wanapopata hitilafu ya umeme na mamlaka ya maji ZAWA kwenda kwenye kisiwa hicho na kuwatolesha fedha kinyume na utaratibu, huku wakiwatishia kuwakatia maji.
Na watu wa maji mpaka jana wamekuja, juzi walikuja, mpaka jana wamekuja, wiki iliyokuja wamekuja. Wengine wanapita majumbani kwa watu, wanakuta watoto wadogo maji na kata au sikate, watoto wanakwenda ndani kufukua pesa za watu. Yametokea hayo jana. Juzi walikuja wakachukua pesa kwenye majumba ya watu.
Kiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.